Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu katika kitabu cha Suwaru min Hayati Tabiina, maisha ya matabiina, tabaka la pili baada ya masahaba. Leo tuko kwenye ukurasa wa 457 kama mlivyonikumbusha, na tunazungumza habari za mtu mmoja anaitwa Al-Ahnaf ibn Qais. Al-Ahnaf ibn Qais ndio tunayemzungumza. Huyu ni katika wafuasi wa masahaba, second generation of Islam, baada ya Mtume salam kuwatengeneza masahaba, alafu alipofariki masahaba wakawatengeneza hawa. Kwa hivyo hii ni mtaimbo wa pili katika ile supu ya kwanza kabisa ya Kiislamu. Tunamzungumza leo Al-Ahnaf ibn Qais, yasudu Bani Tamim, anawaongoza watu wa Bani Tamim ambao ni kabila kubwa sana miongoni mwa makabila ya Waarabu wa kaskazini, na hili Bani Tamim nalo ni kabila kubwa, anawaongoza. Kuna comment hapa, yasudu Bani Tamim kairudia mara mbili kwangu mimi, Kwenu nyewe kaandika mara mbili kwa zile herufi maalum za heading, alafu tena kwa herufi za kawaida, Na huku kaandika mara mbili yasudu Bani Tamim. Innal Ahnafa ibn Qais balagha min ash-sharafi was-su'dadi ma la tanfa'uhu al-walayatu wala yadhurruhu al-azlu. Ziyad ibn Abihi. Kuna maneno hapa yamesemwa na mtu mmoja anaitwa Ziyad ibn Abihi, na huyo hatutaki kuzungumza sana habari zake kwa sababu kuna mambo mengi sana kuhusu yeye Ziyad ibn Abihi, lakini la msingi yeye anaweka comment, anaweka dokezo lake kuhusu Al-Ahnaf bin Qais. Na wanasema kioo cha mtu ni mtu. Yani mara nyingi binadamu hujioni mwenyewe kuliko unavyoonekana na watu wengine. Kwa hiyo akitokea mtu mwingine akakuelezea, wakati mwingine maelezo yake yanaleta picha zaidi juu ya uhai wako na maisha yako. Sasa huyu Ziyad ibn Abihi anamtaja Al-Ahnaf bin Qais kwa maneno haya. Anasema innal Ahnaf ibn Qais, hakika huyu Al-Ahnaf bin Qais balagha min ash-sharafi, alifikia katika utukufu wa suudadi na ubwana. Bwana manake ni bwana mkubwa. Alifikia katika utukufu na ukubwa, ma la tanfa'uhu alwalayatu, jambo ambalo haumfai yeye utawala. Yani hata ukimpa madaraka ni bure. Kashafikia utukufu na ubwana kiasi ambacho cheo chochote utakachompa itaonekana hujampa saizi yake, umempa nafasi ndogo. Lizingatieni hili. Wamo watu ndani ya jamii hawana madaraka yoyote, lakini wana heshima kubwa kuliko walioko madarakani, wanakubalika kuliko baadhi ya walioko madarakani, na kiasi ambacho ukimpa uongozi itakuja kuonekana kama hujampa nafasi anayostahili, umempa ndogo. Mwisho mpaka mtajiuliza tumpe cheo gani katika nchi hii, manake vyeo vyote kwake ni vidogo. Wako watu wanafikia katika heshima namna, na ukifikia hapo madaraka kwako yasiwe jambo muhimu, yasiwe jambo muhimu. Heshima ya watu, nyoyo za watu, mapenzi ya watu ya kutoshe. Alafu ishi, riziki yako ni ile ile utakayopata. Ishi katika maisha yako ya kawaida, na kwa Mwenyezi Mungu utakuwa na daraja kubwa zaidi. Ingawa ukipewa unaweza, kama unaona na mudu kufanya fanya, lakini using'ang'anie kwamba lazima upewe au nini. Sasa huyu anamcomment, anamzungumzia, sema inna Lahnaf ibn Qais balagha min ash-sharaf, alifikia katika utukufu wa sudadi na ubwana, ma la tanfa'u alwalayatu, jambo ambalo haliufai uongozi tena, yani ule uongozi wenyewe huwezi kumsaidia. Wala yadhuruhu alazlu, wala hakumdhuru yeye kuuzuliwa, kuondolewa madarakani. Akiwekwa madarakani si lolote, na akiondolewa si lolote. Akipata cheo sawa, akikosa cheo sawa, ye heshima yake inamtosha kuishi duniani kama mtu anayeaminika na anayekubalika.
Yuko mwanafalsafa mmoja alisema, usitawale watu, tawala nyoyo. Usitawale watu, tawala nini? Nyoyo. Watu wakupende, watu wakukubali, basi hutotumia rungu wala bunduki, na utakufa na utazikwa na heshima yako ile ile ile. Kwa hivyo huyu alikuwa na heshima kubwa. Haya ni maneno kayasema Ziyad ibn Abi, anamzungumza Al-Ahnaf bin Qais. Sasa mwandishi wa kitabu ameamua kuyaweka kwanza maneno ya huyu Ziyad ibn Abi katika kumwelezea Al-Ahnaf bin Qais. Hebu tutiririke sasa na habari zake, halafu tuone aliyoyasema Ziyad ibn Abi ni kweli yamejitokeza katika maisha ya Al-Ahnaf bin Qais au ni chumvi tu iliyozidi kwenye mchuzi. Kanat Dimashqu tadhaku lirabi'i thalqi mukhtalatan bikhamailiha an-nadhirati mazhuwatan biriyadhiha al-atirati. Anasema kanat Dimashq, ulikuwa mji wa Damascus ambao ni Syria, na tumewahi kukwambeni sana katika vitabu hivi kwamba makao makuu ya uchumi, biashara na utawala ya dola ya Kiislamu ilihamia Damascus, Syria, kutoka Madina. Kwa hivyo ufalme, ukubwa, ukhalifa, nini vyote vikaelekea katika mji wa Damascus, ambapo pale pakawa kiungo kikubwa baina ya Asia na Ulaya. Manake kwenda Ulaya ni rahisi pale na kuja Uarabuni ni rahisi, na hali ya hewa yake ya mchanganyiko. Sasa sema kanat Dimashq, ulikuwa mji wa Damascus, tadhaku, unacheka. Na hii ni lugha eh? Kwa sema mji ulikuwa una nini? Unacheka. Hii ni lugha, manake ulikuwa umenawiri, una uchangamfu eh? Kwani ile kasida sinasema nyoyo zimefurahika, ulimwengu unacheka kwa kuzaliwa sote tumefurahika. Kwa hivyo tadhaku lirabii, unacheka, mji wa Damascus unacheka kwa ajili ya kipupwe atalqi, kikubwa au cha wazi wazi, kipupwe cha wazi wazi. Maanake kipupwe ni msimu wa baridi. Wengine hapa tukisema kipupwe Kiswahili kwao lugha ya pili au ya tatu anaweza akachelewa kufahamu. Kipupwe manake ni msimu wa baridi. Na kwetu huku Afrika Mashariki upande wa pwani mara nyingi inakuwa ni mwezi wa June, Julai kwenda kwenye August ndio kipupwe kinaitwa. Lirabii, kwa ajili ya kipupwe taliki cha wazi wazi, mukhtalatan, ikiwa umejipamba huu mji wa Damascus, bikhamailiha, kwa bustani zake, anadhirati, zenye kunawiri. Umejipamba kwa bustani zake zenye kunawiri. Ni tofauti na miji mingi ya Arabuni. Sasa hivi Waarabu kwa sababu wana pesa wanatengeneza bustani kwa kununua udongo katika maeneo yenye udongo wa rutuba, alafu wanachimba mashimo wanajaza. Naweza kuchimbwa shimo sawa na urefu wa msikiti, pakajazwa udongo tu, alafu ikapandwa miti ya bustani. Lakini zamani haikuwa hivyo, isipokuwa Damascus tangu mwanzo ilikuwa inazo bustani zake, kwa sababu ardhi yake ni ardhi ya udongo, si kama ardhi ya mchanga ya Arabuni nyingine zenye majangwa. Kwa bustani zake nadhira zilizonawiri, mazhuwatan, ukiwa unang'ara, biriadhiha, kwa bustani zake al-atira, zenye kunukia. Unang'ara kwa bustani zake zenye kunukia, mawaridi, asumini, malangilangi. Sijui kama wengine wanalijua hilo jani la mlangilangi au yang yang unaitwa, lakini hayo ni majani yanatiwa kwenye mafuta ya nywele, yanatoa harufu nzuri sana eh? Kwa hivyo ulikuwa unanukia mji kwa bustani zake zilizokuwa zinatoa harufu nzuri. Wakana, na ilikuwa kasru amiri almu'minina, kasri au ikulu ya kamanda wa Waislamu wa wakati huo aliyekuwepo hapo, Muawiya bin Abi Sufyan. Na hii tumewahi kusema ugomvi wake na Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu ni kwa sababu hiyo hiyo pia. Yeye alikuwa anatawala Damascus, anakuona kule kuna mali na nini. Alipoingia Ali bin Abi Talib alikuwa na wasiwasi huenda akamuondoa kwenye ule ugavana, kwa sababu yeye aliwekwa na Uthman ibn Affan, na Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib kuna wakati walikwaruzana hivi kimya kimya, lakini makwaruzano ya wakubwa yale, sio ya kutoka hadharani. Na moja katika makwaruzano yao yalikuwa ni hawa aliowateua yeye Uthmani kuwapa nafasi, kama Amr ibn al-As alomkabidhi Misri na huyu Muawiya bin Abi Sufyan alomkabidhi Damascus, ambako ni sehemu zenye uchumi mkubwa na sehemu zenye maendeleo makubwa, lakini watu waliowekwa pale Ali bin Abi Talib alikuwa hakubaliani nao.
Sasa aliposhika yeye madaraka, wale wakawa na wasiwasi kwamba bwana mkubwa anaweza akatutoa. Kikawa chanzo cha migogoro, tuliwahi kuigusa kidogo. Kuna watu wanapenda twende sana kuzungumzia migogoro hiyo. Mimi sipendi kwenda sana kuzungumzia migogoro, lakini inapotokea katika taaluma tutafundisha. Lakini kukaa tu kazi yetu kuzungumza migogoro hiyo tu, mimi sipendi kufanya hivyo. Kwa hivyo tuvumiliane, kama wao wanapenda waendelee wao wanaopenda, mimi sipendi niendelee kutokupenda. Hivyo hivyo ndio maisha yalivyo. Wakana qasru amiri almu'minina Muawiya, na lilikuwa kasri la amiri almu'minina Muawiya ibn Abi Sufyan, qad akhadha uhbatahu, limeshachukua maandalizi yake, listiqbali alwafidina alayhi, kwa ajili ya kuwapokea wanaokuja kwake. Kwa hivyo ikulu imepambwa, wanakuja wageni, utakuja ujumbe kwa kiongozi. Kwa hivyo kila kitu kiko sawa, halua zimetayarishwa, kahawa zimetayarishwa, marashi yako pale, ukumbi umepambwa kwa mazulia mazuri mazuri, kila kitu alimradi kama kuna pigwa rangi imepigwa rangi, kama ni njia ya kufyekwa majani zimefyekwa majani, kila kitu kimetengenezwa kwa ajili ya ujumbe utakaokuja ambao ataupokea. Wama in udhina li awwali qadimin al khalifa, na mara tu iliporuhusiwa kwa mjaji wa mwanzo kwa huyu khalifa, hata badara tuktuhu, mpaka akafanya haraka dada yake Ummul Hakami bintu Abi Sufyan, dada yake Muawiya anaitwa Ummul Hakami bintu Abi Sufyan. Fa akhadhat makanaha, akachukua mahala pake, waraa satri, nyuma ya pazia. Yani ule ukumbi wa kupokea wageni upo, lakini kuna pazia huku, akaenda akakaa nyuma ya nini? Nyuma ya pazia. Haya, akafanya hivyo litastamia, ili asikilize, litastamtia au litastamia, ili asikilize, ila ma yurwa, katika yale yanayosimuliwa, fi majlisi alkhilafa, katika nini, kikao cha ukhalifa, mina hadithi rasuli, ikiwa ni katika hadithi za Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, rehema na amani zimshukie. Walitatamalla, na ili ajijaze, mimma yanthuruhu, katika yale yanayochawanywa, yanthuruhu, yanayochawanywa, hasibtahum lu'lu'an manthura. Julasa wa amiri almu'minin, wanaokaa na amiri almu'minin. Julasa ni wale marafiki wenzake wanaokaa kwenye kikao kimoja. Na kikao kikubwa kama hichi hapakosi waziri, hapakosi shushushu kachero, hapakosi mpambe, hapakosi mganga wa kienyeji katika mambo ya sasa. Lazima wanakuwemo watu wa aina mbali mbali mbali, mashekhe wa kujipendekeza vile vile hawakosekani, na wakati mwingine wale wa kualikwa. Min nawadiri al-akhbari, katika zanadra habari mbalimbali, wa rawai'i al-ash'ari, na yenye kuvutia mashairi. Wa zamani walikuwa lazima yaje mashairi pale, kwa hivyo washairi wanakuwepo wapiga domo. Wabaligh alhikma, na hikma kubwa kubwa zinazungumzwa pale. Kwa hivyo kuna mchanganyiko wa mambo mengi, mengine ni mazuri ya kuchukua, mengine ni mabaya ya kuyaacha, mengine ni ya kupima, uchukue uache, lakini panakuwa na mambo mengi. Faqad kanat sayyidatan, kwani huyu alikuwa ni bibie rajihat alaqli, mwenye akili kali. Huyu mwanamke naye alikuwa ni mwenye akili kali, dada yake Muawiya bin Abi Sufyan. Kwa hivyo alikuwa anapenda kukaa kusikiliza watu wanapozungumza mambo ya busara, na yeye anaokota okota. Haya, tena aliyat alhimma, mwenye bidii ya juu kabisa katika kujifunza mambo mapya, ana bidii ya juu. Himma ni bidii, alia ya juu, ana ya juu bidii. Tasbu ila sharifi almatalibi, yeye hujikokota kwenda katika mambo ya kitukufu tukufu. Hujikokota, tasbu kujikokota, kufuata, ila sharifi almatalibi, katika matukufu mambo yanayotafutwa. Yani anajikokota kwenda katika kila jambo zuri na jambo la maana. Mnakumbuka neno asbu ilaihinna katika surati Yusuf, illa tasrifa anni kaidahunna asbu ilaihinna, ikiwa hutaniondolea mikakati yao wanawake hawa, nitajikokota kwao, wataniburuza, watanichukua. Nabii Yusuf hakujiamini, fika mahala hakuiamini nafsi yake, akasema Mwenyezi Mungu, kama hujatia nguvu yako kuniepusha na hawa mabibie wazuri wazuri mashankupe wa mjini, iko siku na mie nitafumba macho niseme nitastaghfiru baadaye, toba ina mlango wake, niepushe. Sio kama sisi, mie tena ushawishi huwezi kunikamata. Nani wewe usiweze kukukamata? Ikiwa Nabii Yusuf anasema hivyo, illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna, tena mimi na wewe vipi usiweze kuvutwa na ushawishi? Hakuna kujiamini kupita Kiasi. Shetani anapenya kwenye mlango wa kujiamini kupita kiasi. Kila wakati na wewe uituhumu nafsi yako, huenda nikakosea, huenda nikakosea, huenda nikakosea. Unakuwa na tahadhari zaidi kuliko kujiamini kupita kiasi. Basi ndio hapo. Wakanat taarifu, na alikuwa anajua anna akhaha, kwamba kaka yake, ya'dhanu linnasi, atawaruhusu watu lidukhuli alai, kuingia kwake, hasba maratibihim, kwa mujibu wa daraja zao, kwa mujibu wa daraja zao. Kwa hivyo anajua wataingia watu wakubwa wakubwa wakubwa, na kila mmoja kwa uzoefu wake na ufundi wake, na kwa hivyo jungu kuu halikosi nini ukoko, nitapata chochote. Fa yuqaddimu, huwa anatanguliza sahabata rasuli, kwanza masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, ala man adahum, kuliko wengine wote. Masahaba anawapa kipaumbele, anawasikiliza kwanza wale walioishi na Mtume sallam, ehe, mna maoni gani juu ya uendeshaji wa nchi, tufanyeje? Kwanza anaanza na masahaba, kwa sababu anakuwa wako karibu na Qur'ani ilivyoteremka na karibu na Mtume sallam alivyoishi, anawapa kipaumbele masahaba, anaanza nao. Thumma yalihim kibaru tabiina, kisha wanafuata wale matabina wakubwa wakubwa. Kuna matabina wakubwa na kuna matabina wadogo. Matabina wakubwa wamekaribia kuwa masahaba. Wale matabina wadogo aghlabu yao ni wale wale ambao nao wamewakuta masahaba wadogo wakajifunza kwao. Senior na junior, anazingatia seniority, utangulizi. Na hili Waislamu siku hizi sisi tumelivuruga kweli. Zamani sisi nakumbuka kwenye malezi yetu, mkenda msikitini au kwenda kwenye shughuli, nyote wadogo hamsogei safu za mbele. Wakubwa watu wazima wanakaa kwanza safu za mbele, nyinyi mnakaa nyuma huko mpaka pako wazi. Njoo njoo, kaeni hapa, kaeni hapa. Siku hizo unakuta mtoto mdogo anampiga kikumbo mtu mzima, anasogea mbele. Zimekuwa kama zile adabu hazisimamiwi hivi vizuri. Hatusemi kwamba kuna ubaguzi, lakini ipo adabu na heshima katika rika, katika kutangulia kwenye jambo lazima. Tumefahamiana eh? Ile ni seniority, lazima uizingatie. Amar, mimi na wewe nani senior? Wewe senior eh? Basi shikamoo kaka. Haya bwana. Bushta naye vile shikamoo kaka. Senior yule. Na jirani yako hapo Zol. Yote masini yanaanka. Namna kama hii. Kwa hivyo anatanguliza kwanza masahaba. Alafu ndo anakuja kibaru tabiina, matabina kubwa kubwa. Wa ahlul ilmi, na watu wa nini? Wa elimu. Sasa hili halizingatii sana rika. Inapofika kwenye elimu sasa, kwa sababu ni mambo yanayohitaji elimu, atapewa nafasi mwenye elimu. Ndio maana mimi niko mbele hapa na wengine wananizidi umri, wengine wananizaa na wako wananisikiliza. Ni kwa sababu ya elimu, si kwa sababu ya umri wangu. Watu wanaheshimu mimi, wanaheshimu hizi tunazozungumza. Nikiacha haya mimi hawezi kuniheshimu. Haya ndio yanayojenga nini? Heshima. Mtu akiifuata elimu ataheshimiwa kwa elimu yake, akiiacha elimu hatoheshimiwa. Changamoto iliyopo kwetu sisi wanazuoni ni kuifuata ile elimu ili tujengewe heshima kwa elimu. Tukiweka kando elimu hatuna haja ya kuheshimiwa, tutakuwa wahuni sawa na wahuni wengine. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ahlul ilmi, kisha wanafuata watu wa nini? Watu wa elimu. Wadhaul ahsabi, na watu wenye koo zinazojulikana vile vile, yani wenyeji, watu wa asili ya eneo lile. Usije tena ukafanya kikao kikubwa alafu wale wenyeji wa asili ndio unawatupa kabisa katika lile eneo, unajaza wageni watupu. Na wewe na mashaka yake. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa sababu wale alwatani wa pale kuna mambo wanayajua, si kwa sababu ya elimu, kwa sababu ndio wamekuwa pale miaka na miaka, fulani kahamia, fulani alikopa pale, fulani alipewa tu ile nyumba kaya, alafu akazulumu fulani, wanayajua yote yale pale. Sasa wale ukiwaacha nao vile vile katika utawala, nasema utakuwa umekosea. Lazima wasogeze karibu wale waweze kukupa mambo mbali. Muawiya hakuzaliwa Damascus wala hakukulia Damascus, kazaliwa Maka, kakulia Maka. Hasa kapelekwa Damascus kutawala. Tena wenyeji wa Damascus anaweka kando vipi? Atatua changa la macho, atakuwa hayajui mambo. Kwa hivyo alwatani nao akawa anawapa nafasi yao. Huyu alikuwa anajua masuala ya utawala. Lakini Umma al-Hakam, lakini mama Hakam ambaye ni dada yake, wajadat akhaha, alimuona ndugu yake, yastakbilu zairahu alawwal, anampokea aliyemtembelea wa kwanza, istiqbalan, mapokezi yashubuhu shay'un min alfuturi, yanachanganyika na kitu cha uchofu, kuchoka choka. Futur ni kuchoka, kama vile hana uchangamfu wa kutosha, kunyong'onyea. Chini kasema qillatul ihtimami. Yuko mmoja katika wageni kampokea, lakini kama vile kampokea shingo pande basi tu, haya bwana karibu.
Hakuonekana kama ni mchangamfu kumpokea yule mtu mmoja katika wale. Yeye anazingatia yule mwanamke. Narudia hapa. Lakini Umm al-Hakam, lakini Umm al-Hakam wajadat akhaha, alimkuta kaka yake yastakbilu zairahu al-awwal, anampokea mtembeleaji wake wa kwanza, istiqbalan, mapokezi yashubuhu, yanachanganyika shay'un na kitu, min al-futuri, la uchofu uchofu, kama vile anampokea kwa shingo upande. Wasami'athu yaqulu lahu, na akamsikia akimwambia yule mgeni, wallahi ya Ahnafu ma tamathaltu yawma Siffin marratan wa tadhakkartu inhiyazaka anna wa wuqufaka ila janibi Ali ibn Abi Talib illa kanat hazazatan fi qalbi ila an amuta. Anasikitika hapa Muawiya, anamwambia hivi, wallahi naapa ya Ahnaf, ewe Ahnaf, ndio huyu tunayemzungumza hapa, Ahnaf bin Qais. Anampokea kwa shingo upande, halafu anamwambia maneno kidogo yana ukakasi katika lugha ya kisasa, maneno yana nini? Yana ukakasi. Anaambia wallahi ya Ahnaf, naapa kwa Mungu we Ahnaf, ma tamathaltu yauma Siffina marratan, sikujitokeza kwenye mashairi yako katika siku ya Siffin hata mara moja. Ndio, yani we umetaja mashairi, we unaelezea Siffin, lakini mimi hunitaji katika vita vya Siffin kwa jambo la maana hata mara moja katika mashairi yako. Sionekani mimi kutajwa katika mashairi yako katika vita vya Siffin. Vita vya Siffin walipigana Ali bin Abi Talib na Muawiya bin Abi Sufyan. Vita vya huzuni vikubwa sana. Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanafanyaje? Wanauana. Vimetia dosari mpaka leo ni doa katika historia ya ukhalifa wa Kiislamu, vita vya Muawiya na Ali bin Abi Talib vya Siffin. Akamwambia hivi, sijajitokeza hata mara moja. Watadhakartu, na nimekumbuka, inhiyazaka, kujiunga kwako, kujitoa kwako, anna, na sisi. Al-Ahnaf alitarajiwa atakuwa upande wa nini? Wa Muawiya katika vita vya Siffin, akajitoa. Wa ukufaka, na kusimama kwako, ila janibi Ali, kwa upande wa Ali bin Abi Talib. Yote nimeyakumbuka. Kwa hivyo sifurahi nikikuona. Illa kanat hazazatun fi qalbi, na kila nikikumbuka hili basi hutokea katika moyo wangu sikitiko, maudhi, kero katika moyo wangu, ila an amuta, mpaka nitakapokufa napata kero. Hazaza itakuwa ni kero katika nafsi yangu mpaka nitakufa, kila nikikukumbuka, kila nikikuona wewe na ulivyotoka upande wetu ukenda kwa Ali bin Abi Talib. Umehama chama, umeingia chama kingine, inanikera kila nikikuona, kwani ulihama chama chetu. Muawiya anamwambia Al-Ahnaf bin Qais. Sijui tumefahamiana vizuri, na mpaka nitakufa siwezi kusahau tukio hilo. Anamwambia hivyo, kakasirika, ananongwa. Haya, fabadarahu ar-rajulu qailan, yule jamaa akafanya haraka kumwambia, yani huyo Ahnaf anamjibu sasa, akamwambia wallahi ya Muawiya, na hapa kwa Mungu Muawiya, innal quluba allati abghadhnaka biha, zile nyoyo ambazo tulikuchukia kwa sababu yake, ma tazalu baina jawanihina, bado zimebaki ndani ya mbavu zetu. Zile nyoyo tulizokuchukia nazo bado tunazo nyoyo zile. Pale nilipotoka kwako nikaingia kwa Ali bin Abi Talib, si nilikuchukia? Basi hata kama leo shakuwa we ni mtawala pa Damascus, usifikiri nina moyo mwingine. Moyo wangu mimi ndo ule ule uliokuchukia kipindi kile, bado nao, sijafanywa operesheni ukatoka moyo ule ukaingia moyo mwingine. Anazidi kumuudhi, anazidi kumuudhi, kumwambia mimi sijabadilika bwana, ulikuwa umefanya makosa na naendelea kuamini kwamba ulifanya makosa, hata kama sasa una nguvu za utawala, lakini bado ulikuwa umekosea. Moyo wangu ni ule ule, haujabadilika. Majasiri namna hii wachache sana duniani. Kuzungumza na mtu mwenye madaraka maneno kama haya, hey, hatari. Basi wa inna suyufa allati qatalnaka biha, na hakika mapanga tuliopigana nawe kwa mapanga hayo, ma fatiat fi aidina, hayajaondoka kwenye mikono yetu. Mimi upanga wangu leo vitani huko nyumbani mpaka leo ule ule ndio upigania vita, sijauuza wala sijaugawa. Kwa hivyo anataka kumwambia kuwa ukikumbusha na mimi nitakumbusha. Kama unataka tuwe wastaarabu, twende katika mambo mapya. Yale ya zamani tufanyeje? Tuyasahau. Wa in tadnu min alharbi fitran nadnu minhu shibran, ikiwa utavisogelea vita kwa kidole kimoja, basi sisi tutavisogelea vita kwa shubiri nzima, yani vidole viwili hivi hiki.
Wewe utasogea kwa nchi moja kidole kimoja, sisi tutakwenda hivi nyanda. Ukisogea wewe kwa kidole kimoja tu kwenye vita, sisi tutasogea kwa nyanda nzima. Yaani unavyotaka tunataka, na zaidi ya unavyotaka wewe. Chukia vya kuchukia. Anamwambia kiongozi mwenye madaraka, na yeye ni mshairi tu, lakini ndio watu majasiri jinsi walivyo. Yaani wewe ukivitaka vita kwa sentimita 1, sisi tutakuja kwa sentimita 10 kwenye vita hivi. Alafu tuone nani nani zaidi kuliko mwingine. Kwa hivyo amekwenda namna hii. Wa in tamshi ilaiha mashyan, na ikiwa utaviendea vita hivyo kwa mwendo wa kawaida, namdhi ilaiha harwalatan, sisi tutaviendea mbio mbio. Wewe kama unakuja kwa hatua hatua kwa hatua vitani, sisi tutakuja mbio vitani, tufike mwanzo kabla yako. Naikumbuka hii kwenye hadithi al-Qudsi aliposema, man taqarraba ilayhi shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an, wa man taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa man atani yamshi ataituhu harwalatan. Hadithi al-Qudsi hiyo. Mjiongeze matulabi ilmi, na tuliwahi kuizungumza wakati fulani, na hasa pale tulipokuwa tunasema wale wanaosema Mungu ana eneo, yuko eneo maalum. Sasa wakiwa hawataki kutafsiri penginevyo, hadithi itawapa shida. Maanake kila mmoja atamwendea Mwenyezi Mungu kwa alipo. Aliyoko kwa South Africa akimwendea kwa hatua moja, naye Mungu atamfuata kwa atakwenda zaidi ya hapo. Haya, aliyeko Marekani. Sasa ukichukua katika taswira ya hali halisi utapata ma contradiction chungu nzima. Lakini ukitafsiri kwamba manake ni namna tu za kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu zimeelezewa tu katika lugha ya picha, hupati tabu yoyote kuzizungumzia. Lakini ukienda kwenye physical language utapata tabu kutafsiri hadithi kama hizo na maneno kama haya. Haya, ala kula hal, maana yake anaonesha kwamba mimi niko tayari zaidi kuliko wewe. Wa wallahi, na naapa kwa Mungu, ma hamalatna ilaika raghbatun fi ataika, hatujachukulika kuja kwako kwa mapenzi ya upaji wako. Yani sisi hakijatuleta kwako kitu cha kwamba labda utatupa jambo. Sisi hakijatuleta kwako kitu chochote utakachotupa. Hatujaja kwa ajili hiyo. Au rahbatan min jafaika, au kwa kuogopa usitukaukie, usiwe mjeuri kwetu. Sisi hatujaja kwako kufuata kitu, wala hatujaja kwako kuogopa usitufanyie ukali. Wala sio hayo yaliyotuleta. Wa innama jinaka, lakini tumekujia lirabi sad'i, kasema lirabi sad'i, namba 7 chini anayesema rabi ni lirabi sad'i liislahi dhati albayn, kwa ajili ya kupatanisha ugomvi. Haya ni maneno yakimaanisha kupatanisha nini? Ugomvi. Lakini kupatanisha ugomvi, tumekuja kwa ajili ya upatanishi, hatukuja kwa ajili ya kutaka chochote kutoka kwako wala kukuogopa kutunyima chochote. Tumekuja kupatanisha. Walammi shamli, na kukusanya umoja, na kukusanya umoja. Wa jam'i kalimati almuslimina, na kulikusanya pamoja neno la Waislamu, Waislamu waungane. Ndio kile nilichokujia mimi, sijajia chochote. Thumma stadara, kisha akageuka, wa kharaja min haythu ata, na akatoka kwa pale pale alipojia. Yani akageuza mgongo, mlango ule ule aloingilia ndio mlango ule ule aliyotokea. Falam tamlik ummul hakami illa an tuziha tarafa satri, hakujizuia yule Ummul Hakami ambaye ni dada yake Muawiya, illa isipokuwa antuziha, kuondoa tarafa, upande satri wa pazia. Akaondoa pazia. Sasa alikuwa nyuma ya pazia, akaliondoa lile pazia, atizame nani huyu aliyemwambia kaka yangu maneno makali, halafu anaondoka na kwenda zake. Hakuweza kujizuia kukaa, akasikiliza tu, akataka kumjua nani anayeweza kuwa jasiri wa kumwambia mtawala kama huyu maneno kama haya. Kwa hivyo anasema falam tamlik, hakumiliki, yani hakujiweza Ummul Hakami illa isipokuwa antuziha, kuondoa tarafa, upande asatri wa pazia, litara, ili aone hadha alladhi, huyu ambaye yaruddu ila alkhalifati, anamjibu yule khalifa alhajara min haithu jaa, anamrudishia jiwe pale pale lilipotoka. Sisi tunasema dongo. Muawiya akarusha dongo na ikamrudishia nini? Dongo. Nani huyu anamrudishia madongo kakaangu ambaye ni mtawala? Analirudisha jiwe pale pale lilipotoka. Tumefahamiana vizuri hapo? Yeye ni methali, analirudisha jiwe lilipotoka, maanake karushiwa jiwe halafu akaliokota akalirudisha kule kule kule. Kama ilitokea wakati fulani hapa kwenye mambo ya maandamano, Polisi wanarusha mabomu, mtu analidaka, alafu wanarudishia wao. Anasema ya kitoto hayo, eh? Ila hiyo akishafika mahala wakawa wanajeuri nao, pana hatari, eh? Kwa hivyo anarudisha kule kule lilikotoka jiwe, kule kule lilikotoka, kaliokota kalirudisha. Nani huyu anarudisha dongo kule kule lilikotoka jiwe lilikotoka? Wayakilu lahu saa sa'aini, anayempimia pishi moja kwa pishi mbili. Nayo ni methali. Yeye kapimiwa pishi moja ya maneno, yeye kapima pishi ngapi? Pishi mbili. Umenifahamu? Yeye kafanya unyambi mara moja, watu wamekuwa wanyambi mara mbili. Nani huyu anamrudishia pishi moja kwa pishi mbili? Anamrudishia kakangu. Faraat, akaona rajulan, akamwona mwanamume mmoja kasira alqama, mfupi wa kimo, kibushuti kinakupita kwenye kiuno, si babu kubwa wala refu kama vile mlingoti, pengine size hiyo kamera katikati basi, kibabu kifupi, kasirul qama, mfupi wa kimo, lakini hatari. Akamuona huyo tena dhaila aljismi, mwembamba wa mwili, kigwadu kikavu, upepo wa baskeli unaweza kumwangusha, mwepesi mwepesi tu. Tena asla arrasi, kipara wa kichwa, hana nywele kichwa, kipara kitupu kichwa chake. Walikuwa vipara hapo watusame, sisi tunamtaja huyu mtu na sasa vinakuja vishaanza. Mutarakibal asnani, yamepandana meno yake, ni yule mwenye meno ya kupandiana pandiana, utafikiri ana kila sehemu ana meno mawili. Kwa hivyo ni mtu mwenye mandhari kidogo si ya kuvutia. Tena maila adhakni, kimepinda kidevu chake, kapinda kidevu, ana kidevu kimefanya kama embe ile ya pembeni, zile embe zinazotoka Rufiji siku hizi zile wanaozikata kata mbichi wakatuuzia, inakuwa mwisho kule kuna kidubwana kimepinda hivi, kimekula upande, wewe kidevu chake kimepinda. Ana hatari. Tena munkhasifa alainaini, yamezama macho yake mawili yamo ndani, yani macho yake yako ndani, imekuwa kama vile darubini, vijicho vyake vimeingia ndani. Jamaa, Maulidi ya Barazanji amemsifu Mtume Dhakhma al-Karadis na nini, lakini huyu anamponda huyu Ahnaf bin Qais kwa maumbile yake. Kwa hiyo wasema macho yamezama ndani ni. Alafu akasema ahnaf ar-rijlaini, namba 4 chini, ahnaf ar-rijlaini muawaju, ni pongonyongo au matege, ana matege miguu yake, miguu yake ina matege, iko hivi, haijanyoka sasa kama ya kwetu sisi. Kwa hivyo ni mtu mwenye matege au mwenye upogo miguu yake, pongonyongo. Amari, unamkumbuka pongonyongo au humkumbuki? Kwa hivyo haya, lakini ndio namna za miguu hiyo ndio, lakini naye vile vile anamtaja naye mwingine, naye alikuwa hivyo pia. Wako wanakuwepo watu namna hiyo, ndio maisha na maumbile duniani. Mwingine anazaliwa hivyo hivyo, mwingine anakuja kutokea baadaye. Yapo hayo katika maumbile, wala si dharau, anamweleza alivyo tu. Kwa hivyo matege, laisa fi insanin aibun illa walahu minhu nasibun. Hapa kamsema vibaya. Laisa fi insanin aibun, hakuna mtu yoyote mwenye dosari illa walahu nasibun, isipokuwa na yeye minhu analo fungu katika dosari hiyo. Yaani wewe mtafute mtu yoyote mbaya wa mandhari, basi kutakuwa na kitu kimoja na huyu Ahnaf anacho. Hii naona kama ni chumvi, Nipigie mstari. Laisa fi insani aibun illa walahu minhu nasibun, hakuna binadamu ana kasoro isipokuwa na huyu Ahnaf fungu la kasoro hilo pia analo. Kwa hivyo kama alikuwa na mtu, kuna mtu ana domo limeanguka chini, basi naye na Ahnaf kidogo anacho kimemwanguka chini. Kama mtu ana pua limepinda, basi na Ahnaf naye kidogo imefanyaje? Imepinda. Kama ana masikio makubwa yanapepeta wakati wa upepo, basi na Ahnaf naye alikuwa nayo. Yaani kila mtu ukimwona kasoro yake basi ufahamu na Ahnaf kidogo katika kasoro hiyo kachukua. Sidhani kama ni kweli, lakini ndio yumo katika kumponda. Faltafatat ila akhiha, akamgeukia kaka yake, wakala, akamwambia ya amira almu'minina, ewe kiongozi wa Uislamu, man hadha alladhi yatahaddadu alkhalifa, ni nani huyu anayemtisha khalifa, wayatawaaduhu, na kumkemea, fi ukri baitihi, ndani ya nyumba yake mwenyewe. Huyu nani alokuja anakusemesha maneno makali makali ndani ya nyumba yako mwenyewe? Nani huyu?
Man hadha alladhi, nani huyu ambaye yatahaddadu alkhalifa, anamtisha khalifa, wayatawaadu, na kumkemea, fi uqri baiti, ndani ya nyumba yake mwenyewe. Kuna mtu anaweza kuwa jasiri kiasi hichi anakwenda kumshambulia rais ndani ya ikulu? Huyu nani huyu? Fatanahada Muawiya, akavuta pumzi Muawiya, akashusha pumzi. Uf. Waqala, akasema hadha alladhi idha ghadiba, huyu ni yule ambaye akikasirika, ghadiba lahu 100,000 min bani Tamimi, watakuja kukasirika watu pamoja naye 100,000 katika ukoo wa Bani Tamim. Kabila lake ni kabila kubwa la Bani Tamim. Tukimkera huyu watu 100,000 na wao watakereka. Inaonekana ana nguvu ya umma, anapendwa sana na watu. Kwa mandhari ukimuona ni mtu wa ovyo kabisa, na kwa mdomo anaweza kusema lolote, lakini nyuma yake kuna watu 100,000. Ukimgusa huyo wanaripuka watu 100,000. Kwa hivyo ana power ya watu, ana mass. He. La yadruna fi ma ghadhiba, watakasirika hata kama hawajui kakasirika kwa ajili gani. Yeye akasirike tu, akifika akikasirika na wao wote watakasirika bila kumuuliza sababu gani za kukasirika. Na akifurahi akaanza kucheka na wote watacheka bila kumuuliza kwa sababu gani tunacheka. Sasa ukishakuwa na jitu namna hii lina hatari. Tumefahamiana? Linasikilizwa kweli kweli. Inawezekana wale watu wake ni wapumbavu, lakini ndio washampenda. Sasa utafanyaje? Lazima utahadhari. Innahu al-Ahnaf bin Qais, huyu ndo Ahmad bin Qais, sayyidu Bani Tamimi, ndo bwana wa kabila la Bani Tamim, chifu wao kwa wakati huo. Wa ahadu afdhadhi al-arabi, na mmoja katika watu wa kipekee wa Waarabu katika zama hizi. Wa abtali, mashujaa wao, alfatihina, wakombozi. Kwenye vita akipigana huyu harudi nyuma mpaka ashinde. Kwa hivyo ndo maana nikamvumilia na jeuri yake yote ile. Nijua nikimchokoza huyu litakuwa tatizo. Fataalau, basi njooni, nastaridh, tuorodheshe qissata hayati al-Ahnafi, simulizi la maisha la Ahnaf bin Qaisi, min awaliha, tangu mwanzo wake. Hapa katuweka kama utangulizi tu wa habari za Ahnaf bin Qais. Sasa ndio anataka kukwambieni huyu ni mtu gani, kazaliwa wapi, kaishi vipi na kafa vipi. Lakini naambieni sasa hivi ni saa ngapi? Tusiamue kuingia kwenye utamu kama huu. Basi tunatoa nafasi ya maswali, inshallah tutakuja kuendelea hapo palipobaki. Maswali yoyote yale, ruhusa, huru. Tuna dakika kama 20 hivi za maswali. Twendeni kwenye maswali. Jana mmetahadharishwa kwa 11:15 tayari watu washasimama. Bana we time time time. Kwa hivyo tusivuruge ratiba za msikiti, eh? Haya. Twendeni maswali na majibu kama yapo. Naam. Wa alaikum salam. Ndio. Kwa kuyatoa au kwa kuyaingiza?
Kuyameza. B. B si swali, funga yake hailipwi au atakuja kulipwa funga yake na ataadhibiwa kwa kuacha swala.
Haya. Kohozi wanazuoni wamelisema katika vitabu vya fiqh kwamba ikiwa mtu katoka kitu kohozi, hasa kohozi si mate, kohozi, alafu likaja mpaka nje, likaja mpaka nje mahala sasa pakutemwa, halafu yeye akalirudisha tena ndani, na huo ni uchafu bila shaka yote. Hiyo wamesema inapunguza. Likishakuja nje tena kwao, kwao ni nje, kule ndani si kwao tena. Huyu jamaa kesha kataa uraia wa ndani, sasa anataka uraia wapi? Wa nje, mpeleke kwao. Usiliru. Ama ikiwa limekuja lenyewe mpaka kwenye koo halafu halikukatika likarudi, basi hujafungua. Lakini likishakatika la kutoka nje, wewe ukasema tamu linatendea jana ili, ukarudi nalo ndani, basi umeshafungua. Umezifahamu tofauti zake? Lakini lile ambalo limekuja alafu halitaki kukatika likarudi ndani, lile halipunguzi. Lilokatika toka nalo nje, usirudie Usirudi ndani. Hilo ndio swali lako la kwanza na jibu lake ndio hilo. La pili, tumewahi kulisema mara nyingi na wanazuoni wamelizungumza kwamba je, mtu anayefunga halafu ikawa hasali, na hii imekuwa ni desturi Waislamu duniani, tunaonekana kwenye kufunga tunakuwa wengi kuliko kwenye kusali. Na hata hivyo ndani ya mwezi Ramadhani pia wenye kusali wanakuwa wengi kuliko miezi ya kawaida. Tunakuwa na ule mfumo wa maji kupwa na maji kujaa. Ramadhani inakuwa maji kujaa, tunakwenda namna hiyo. Wako wanazuoni waliochukulia kuwa kama hujasali na funga yako batili, wapo, lakini inaonekana wamekwenda kwenye ukali mno, kwa sababu hapana mahala panapoonesha kuwa kuswali ni sharti la kufunga. Sala ni nguzo na inajitegemea, lakini kusemwa kuwa ni sharti la kufunga hakuna pahala popote, kwa sababu kufunga kuna ile kwamba wewe umenuia, alafu ujizuie tangu alfajiri kuingia mpaka kuzama kwa jua, usile usinywe na usifanye kitendo cha kijitu kizima. Hayo wamekubaliana wanazuoni wote. Lakini swala kwamba kama utaacha kuswali, je, somu yako batili, hakuna mahala walipokubaliana. Kwa hivyo mimi nachukulia kuwa saumu ni sahihi na kosa la kuacha sala litakuwa ni kosa mbali la kuacha sala. Lakini tunahimiza tu isiwe mtu anafunga halafu hasali, au anafunga anasali kwa ajili ya kufunga tu, akimaliza kufunga hasali tena. Maanake ukitazama hii sala inakupa takwimu mbalimbali. Kuna watu jamani wanasali Idi tu, wallahi lazim wanasali Idi tu kwa sababu ya chopo chopo na nini, anasali Idi tu basi, akimaliza Idi maisha yake asali tena, ni Idi tu. Na kuna watu wanasali Ijumaa tu, na kuna watu wanasali Ramadhani tu, na kuna mtu anasali siku ya kusalia maiti tu basi, kaingia msikitini. Na kuna watu wanasali akiwa hana pesa tu, akiwa nazo asali tena. Hii sala ipo katika design mbali mbali mbali. Na kuna mwingine akipata ndo anasali, akikosa anasema kashughulika. Si watu design mbali mbali katika sala. Lakini la msingi saumu imesihi insha Allah taala kwa kauli tunayoiona sisi yenye nguvu, Lakini asali, asijibweteke. Naam, Badru.
Sababu kuhusiana na funga tunaambiwa mwisho wa funga tatu saa 11 tu, kwamba robo saa nzima hapo kwamba ndio Mtume kasema kwamba pasome aya 50 maanake inatakana wasome. Lakini kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwambia Ibn Abi Talib awatangaze watu, kuna mtu ana kiu yoyote hapo, kama atakunywa maji anywe, alafu akamwambia anywe. Sasa hapo mbona kama tunachanganya changanya watu hivi?
Kweli, kwa sababu hakuna suala la kusema kuwa hayo ya kusema ni aya 50, hilo ni kadirio. Sio kwamba Mtume amesema kwamba mtu asome aya 50. Aliulizwa mtu mmoja katika masahaba, nakumbuka, kwamba kutoka pale mlipomaliza kula daku mpaka pale ilipoadhiniwa alfajiri ilikuwa ni kitambo gani? Akasema ni kiasi cha kusoma aya 50. Alisema yeye kwa uzoefu wake. Sijui tumefahamiana vizuri hapa. Lakini la msingi ni ile lilotajwa kwenye Qur'an, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswadi min alfajri thumma atimu siyama ila al-layl. Kwa hivyo muhimu ni kuingia alfajiri. Ikishaingia alfajiri, kwa maana wakati wa alfajiri, kwa maana ile adhana inayopeleka watu kusali, sio ile adhana ya kwanza, bali kuna adhana ya kwanza na adhana ya pili kwa baadhi ya misikiti. Ile adhana ya pili inayopeleka watu kusali, ile ndio inawamalizia watu kula daku pale, msiendelee kula daku. Hilo ndo la kwanza. Na pale Mtume sallam aliposema kwamba kuna mtu anataka kunywa maji ya nini alafu ndo paadhiniwe, inaonekana anachukua tahadhari kwanza mapema. Ule wakati yenyewe kuadhini kwa hujafika, kabla ya hapo kulikuwa kuna dakika kama 5 hivi ndio alizotoa ile ruhusa, alafu ndio ikaingia ule wakati wa adhana. Kwa hivyo la msingi ile adhana ya alfajiri inapokwenda na wakati wa kuiingiza sala alfajiri ndio unakuwa wakati wa mwisho wa kula daku.
Mimi namkuta mtu anaadhiniwa na kunywa maji ya Zamzam. Nikamuuliza, nikamwambia sisi tumefundishwa kabla ya adhana kumaliza inatakikana unaweza kunywa maji.
Sasa hayo ni mambo sasa unataka kuniletea kesi za watu. Wewe ushaniuliza swali nishakujibu. Bado sikiliza, matatizo yako siku zote unataka kukompea. Nimemkuta fulani kasema hivi, nimemkuta fulani kasema hivi. Wewe ni mwenzangu sana, lakini nakwambia unapenda kufanya comparison ambazo si za lazima. Wewe umeniuliza swali nimekujibu. Unaniamini mimi kama mwanachuoni? Unaamini ninasema kwenye vitabu? Fata. Huyaamini kamfuata huyo mmanga wako. Lakini usiniletee comparison na watu wengine. Umeniuliza nimekujibu. Mwingine? Naam.
Ndio, katika kusoma Qur'ani au kutalii vitabu au kitu chochote, mkishakuwa mko wengi na kila mmoja anatalia anasoma kivyake, lazima sauti ishushwe kwa kiwango ambacho haitamsumbua huyu mwingine. Lakini kweli kuna watu hawana ustaarabu, lakini kuna wengine na wao wana matatizo ya masikio. Kama hajasoma kwa sauti ni yeye mwenyewe hajisikii. Kwa hivyo anajisaidia yeye mwenyewe aweze kusikia. Hata kwenye sala kuna mtu Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, anajisikia yeye na watatu wengine wanamsikia. Na kwa kuna maimamu wawili, mmoja anatusomea tusikie na mwingine anasoma na sie tusikie. Sasa wengine wanakuwa matatizo ya wasiwasi, wengine matatizo ya masikio, lakini kinachotakiwa akisoma mtu na kuna wengine wanasoma, msisumbuane, sauti zisiingiliane. Hata mambo ya skuli yako hivyo, wakati wa kudurusu kila mmoja kitabu chake, msifanye kwa ajili ya kusu. Vinginevyo basi mmoja asome, wengine wasikilize. Kwa hivyo ni kosa na ni vizuri kumfahamisha. Kama hajawa salafia au mkaidi, mnaweza kwenda vizuri. Akiwa salafia au mkaidi tena ujikaze tu hivyo hapo kumfahamisha, lakini usitarajie kwamba ataelewa. Mwingine, naam. Wa alaikum salam.
Vipi swala la kuwa na hitilafu hasa katika masuala ya kiibada? Je, kuna nafasi ya msikiti kwamba makundi yote mawili yakawa sahihi na mwingine akapingana?
Kutokea tofauti alafu makundi yote yakawa sahihi ni nadra sana. Mara nyingi wanapotofautiana watu tofautiana katika jambo ambalo kwa mwingine litakuwa sahihi, kwa mwingine litakuwa sisa mara nyingi. Lakini zipo baadhi ya hitilafu ambazo haziwezi kuleta mgogoro mkubwa sana. Kwa mfano ikiwa wewe unasema kwamba salatu duha inaweza ikasaliwa mpaka rakaa 12. Mwingine anasema mwisho wa salatu duha ni rakaa 8 tu. Nyote mnaweza kuwa sahihi. Kwa sababu hii sala yenyewe kwanza ya duha haijawa faradhi. Tumefahamiana? Aliyebaki na 8 au hilo la tarawih. Mwingine anasema tarawih hakuna zaidi ya 8, mwingine anasema ziko 12, Bibi Aisha kazisema. Mwingine anasema hapana 12, 20. Mwingine anasema hakuna 20, ni 36. Ubay bin Ka'b kasali. Mkazozana. Nyote mnaweza kuwa mko sahihi. Zote zikawa njia hizo za kupita. Lakini kuna mengine haiwezekani nyote wawili mkawa sahihi. Kwa mfano, kuna ile inayosema kwamba mwenye kutayamam hawezi kumsalisha aliyetia udhu. Na wengine wanasema mwenye kutayamam anaweza kumsalisha aliyetia udhu. Mmetofautiana. Mkitofautiana hapo lazima mmoja atakuwa sahihi na mmoja atakuwa sisa. Haziwezi kuwa kauli zote mbili zikakaa pamoja. Na kwa hivyo ikitokea mfano wewe umetayamam na mwenzako katia udhu, halafu kila mmoja anataka kuwa imamu. Mwenye kutia udhu anasema mimi niwe imamu, mwenye kutayamam anasema mimi niwe imamu. Basi bora muache kusali sala ya jamaa, kila mmoja asali peke yake, kwa sababu hazikutani rai zenu mkafanya kitu kimoja. Kwa hivyo ziko khitilafu haziwezi kuwaweka watu pamoja, na ziko khitilafu zinaweza kuwaweka watu pamoja. Linalowezekana katika tofauti zetu Waislamu ni kuvumiliana. Hilo ndo linalowezekana, kwamba mwenzako anafanya jambo unaamini si sahihi, lakini mwenyewe kaliamini sahihi kwa hoja. Sasa madhali analifanya yeye na alifanya, na mimi nalifanya, anaamini yeye si sahihi kwa hoja zake, madhali alifanya huyu, mwache alifanya. Kama hizi hitilafu zetu za muandamo wa mwezi, kuna mwingine anasema mimi nishafunga tayari, hawa bure tu wanakula Ramadhani, na yule akisema akafunga Shabani yule, mnavutana. Ikifika Idi, bure hawa bwana, mwezi ule pale mpevu bwana, utafikiri mbata. Anausema mwingine sasa ndo kwanza mchanga ukucha ule, mnagombana. Lakini hizi hamwezi kukaa pamoja. Mtakaa pamoja ndani ya siku 28 au 29, lakini siku moja aghlabu 28 ya kuingia na ya kutoka, zile mtakwenda tofauti. Kwa hivyo cha kufanya ni kuvumiliana. Kila mmoja akamwambia, wewe umeshatangulia sio? Haya bwana, hongera. Wewe umechelewa bwana. Haya bwana, basi tuende namna kama hiyo. Kwa hiyo yako mambo yanaweza kuja pamoja, yako mambo hayawezi kuja pamoja. Yasiweza kuja pamoja ni kuvumiliana, basi hakuna namna nyingine yoyote. Umefahamu? Yanayokuja pamoja mtaweza kushirikiana. Yasiyokuja pamoja mtavumiliana. Swali jingine? Haya, time kwa leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran wa ba'du. Tunakwenda mbali.